Na mzee wa VAR Mchome Mapofu ndio kutazama mechi ya Young Africans versus Mashujaa. Mbona kama unasikitika?
Kaka, nimekuja na kielele, nimekuja na umbea wangu, nikasema hii Yanga nikaishuhudie kwa macho yangu haya, nione je, wamesajili au ni maneno.
Mawili.
Maana injinia alianza kupiga picha yuko Tanzania, mara yuko Rwanda, mara yuko airport, sio mara kafika Uganda, sio kafika Kenya. Nikaangalia, je, mchezaji aliyemfuata yumo? Kaka, hili ni balaa jipya. Yaani kama Yanga wana tabia ya kutunza wachezaji, Starboy Allan Okello anawafilisi.
Kwa nini?
Ni aina ya mchezaji ambaye kwanza ana siku 6 Tanzania. Kiwango anachokionyesha kwenye timu utasema ni mchezaji wa miaka 6 Yanga. Mchezaji bora hahitaji kweli muda, haombi maji. Aina ya performance alionyesha Starboy leo, ana deserve kuwa Starboy wa ligi ya NBC.
Si mnao wengi pale.
Blaza, Starboy wa kwetu ni wakishua. Starboy wa kwetu ni muhindi hataki kuguswa. Starboy wa kwetu ali ugali. Ndio maana akiingia uwanjani injury kibao. Lakini unamwona Starboy tachi ya kwanza kapiga kiatu, wamemkita wakamkaribisha kwenye ligi. Oya, baada ya hapo Allan Okello hafai. Yule usajili waliofanya Yanga inabidi watume hela zingine za shukrani. Akia Mungu, mechi ya kwanza amecheza hadi kwanza akigusa mpira, shabiki unasikia mwili unasisimka namna hii. Mwili unasisimka namna hii. Mwili unasisimka, ni unatamani ushangilie. Nimekaa pale VIP, mashabiki wa Yanga wanalia. Wanasema hii ndio Yanga tulioitamani. Akia Mungu wanalia pale. Kwa kweli hongera sana engineer, na utusamehe, timu zingine tunahitaji furaha.
Kwa hiyo muwape au?
Atuachie, si wana wachezaji pale wako benchi, watuletee hata sisi watusaidie.
Umemwonaje mshambuliaji mpya Depu?
Kwanza Depu, Yanga wametengeneza formation inaitwa PDD. Wana formation Yanga inaitwa PDD.
Ikiwa ina maana gani hiyo PD?
Pacome, Depu, Dube, washambuliaji hao PDD. Hiyo formation anaenda kukutana nayo Ahly kimataifa. PDD au ni hatari. Tumeona Barcelona kuna MCN, si kuna nini. Yanga huyo hapo PDD na amekubali.
Mechi ya leo inatosha kuwapima kiwango chao wachezaji hao wote.
Nisikilize, unavyoenda kimataifa, mfano unapofanya maandalizi kama hayo, inabidi utume salamu. Kama Yanga angeshinda goli 2 kwa Mashujaa, Ahly angekuwa comfortable, kwa sababu hizi mechi Ahly anaziangalia. Nimepigiwa simu na shabiki wa Esperance, wananiambia kocha kavunja kambi. Wa Esperance kavunja kambi.
Kwa sababu gani?
Kasema sasa timu gani ya kukaa kambini? Yaani Esperance wamesema hawafanyi maandalizi yoyote, siku ya mechi watapigiana simu. Jamani, muda umefika, twendeni uwanjani.
Kwa sababu ya performance ya jana
Leo Ahly wamesema hivi, wanafunga na viingilio. Yaani shabiki wa Yanga haruhusiwi kuingia uwanjani kwa balaa walionyesha. Wamepelekwa Yanga kwenye uwanja ambao una baridi, hata ukitema mate hayafiki chini yanaganda. Lakini kwa hii formation wanaoitengeneza ya PDD, Ahly kazi anayo.
Mchome, kwa magoli haya 6 na Yanga hii inatoa taswira gani sasa uko mbele ya ligi?
Yaani mwanangu, kama vilabu vina uwezo wa kutuma wawakilishi, yaani mfano siku ya dabi ya Simba na Yanga, Yanga akiwa huyu, tutume wawakilishi, tuchague wenyewe kama tutapeleka ya Simba Princess, Simba ya vijana, kuepuka kudhalilika, kwa sababu unaona watu wanawekeza hela na hela inafanya kazi.
ambao ni
Blaza, hii Yanga ni hela, tuache masiala. Kila siku mimi nalia huyu Allan Okello, amna kauli iliyoniumiza moyo wangu. Kama mwenyekiti anatuambia tulimtaka huyu, tukashindwa kuvunja mkataba, tunahangaika na wachezaji wanacheza hadi wakijisikia. Angalia Allan Okello anachokifanya. Hii hela ndugu yangu, mpira ni uwekezaji, waache bla bla.
Mohamed Damaro umemwonaje?
Kamara, Msukuma, Mohamed Damaro, Nyakabindi Masanja, Msukuma. Huyu jamaa anataka sifa. Kamara anataka sifa. Ili balaa analolifanya anataka sifa, kwa sababu una Duke Abuya pale kati, una Kamara, balaa analolifanya Yanga hapana, sio sawa. Watuonee huruma na sisi mashabiki wa timu zingine tunahitaji furaha pia.
Sio kupiga bomu moja kwa Mashujaa hii.
Hapana, Mashujaa ni miongoni mwa klabu bora. Ukitaja vilabu 6 bora Tanzania, Mashujaa utampa namba 6. Ni timu bora kabisa. Kiukweli mimi nawapongeza, walikuja na game plan nzuri, sema kutana na mfupa mgumu Yanga, ambaye Yanga anataka kutuma salamu ili balaa kwenye NBC tutajuta.
Ushauri wako sasa kwa chama lako la Msimbazi?
Simba timu yangu Ukimsikiliza msemaji analalamika, ukisikiliza mashabiki wanalalamika, msemaji anasema ambaye hana moyo asije. Sasa ina maana mimi moyo sina, ndio maana nakuja kwenye mechi za Yanga.
Wewe moyo unao au una?
Sasa kweli kabisa
Moyo sina. Wewe msemaji, badala utuambie timu ina shida gani, kwa nini wachezaji wanafanya vile, unatuambia jamani, asiyekuwa na moyo asije. Lakini mimi leo niwaambie ukweli, waitoe timu magetoni, waweke wachezaji kama alivyofanya Yanga.
Kiaje?
Kwani hichi kipindi cha Simba Yanga kupitia enzi za Master Gamondi, Yanga salipitia wachezaji walikuwa wanakaa wapi?
tulipitia
Simba nyumbani.
shida tupu.
Wakaja kaona tuwarudishe wapi? Avic Town. Jamani, timu za Tanzania sio Manchester City. Simba leo hii baadhi ya wachezaji unapishana nao mtaani, wanafanya nini? Mambo ni mengi, mechi inaisha, wachezaji wanaingia kwenye magari madogo madogo, wanatembea, wanaenda wapi? Warudishe wachezaji kambini, wawafungie, wawalinde. Mchezaji anatoka huko mzuri, akija Simba kiwango kinashuka. Wachezaji ukiangalia mechi wanacheza wamechoka. Unajiuliza huyu jamaa nyumbani jana akapiga goli ngapi? Magoli ya uwanjani wanafunga nyumbani. Yanga hichi kitu ndo hataki kukisikia. Mimi naumia.
Kweli kabisa, kweli
Hii fulana, we just imagine jana tumemkamata Mtibwa afu tumemshona goli 6. Raha iliyoje. Lakini raha tunakuja kuipata kwa Yanga.
kweli kabisa.
Imeumia sana, inauma.
Depu kuingia kwake kuna mtu anaweza akampisha kwenye namba.
Mechi ya kwanza goli. Depu mechi ya kwanza kafunga. Sisi tunapata sare. Kuna wachezaji tumewasajili wachezea simu kwenye jukwaa. Depu mechi ya kwanza anafunga. Starboy Allan Okello amewaka. Unaona kabisa huu usajili huu sio watiatia maji. Hawahitaji hata muda kuingia kwenye mfumo. Angalia Depu kafunga, katoa na assist. Wewe unasemaje? Mechi ya kwanza kafunga, katoa assist. Uliza gharama yake. Mama we, mabilioni ya hela.
Gharama yake ngapi?
Baza, mpira ni uwekezaji, mpira sio maneno. Wewe huwezi kuwa hela ya kusajili unaenda kufanya mipango mingine. Ah, jamani. Yanga walichotuzidi, mimi nawapa kodi, ni kuwa na viongozi matajiri.
Kiaje?
Mpira unataka hela, ikitoka bilioni 2 ya usajili ikasajili. Yanga viongozi wao wana hela, wajumbe wao matajiri, na ndio maana watu wanafanikiwa.
Upo sahihi.
Mpira sio maneno.
Ya.
Wewe mimi hamna kitu kinaniuma.
Kwani nyinyi hao wanakosekana?
Wako wapi? Gari la mwenyekiti hadi uchomeita.
Ai.
Mimi na mahindi, alafu msemaji anatembelea Prado TX.
Sasa si maisha personal.
Maisha personal gani? Wewe mwenyekiti wa klabu inabidi tuwe na V8 kali. Hela blaza. Mpira ni uwekezaji.
Baada ya hapa sasa Yanga kwa Ahly vipi, atafua dafu?
Hii ni salamu. Ahly atachagua yeye azike au asafirishe. Yanga ametuma salamu. Leo Ahly alikuwa kwenye video anamwangalia Yanga anafanyaje? Ana mpira wa kututisha, amekutana na mpira unamfokea, ajiandae. Hii PDD, formation ya PDD ikienda kule utakuja kuniambia Scoreboy.
Kwa habari.
Watu wameweka hela, sio maneno. Nisikilize, mimi mara nyingi nawaambiaga Yanga kwenye usajili kuna nilipata za ndani, mimi sinafuatilia. Unaambiwa mchezaji anaulizwa kwa kiwango chako wewe unataka shilingi ngapi? Unataja milioni 300 unaambiwa. Yaani unataja bei, sekretari anaandika pale milioni 500 anasajili. Sio nataka gari, ameandika. Ukimaliza unambia sign hapo. Ndio maana mchezaji anacheza jihadi. Hawana madeni, wanacheza jihadi.
Na hapo Mzize hajarudi.